Baada ya kukaa benchi kwa takriban miaka kama 4 hivi, mfalme wa taarabu nchini Tanzania anataka kiti chake tena, na kiti chake hadi sasa naamini kwamba kina vumbi kwa sababu hakuna aliyekikalia. Mzee Yussuf aliacha kufanya muziki wa kidunia miaka kama 4 iliyopita na kujikita zaidi katika masuala ya dini, na inaonesha kwamba amemiss sana muziki na yupo tayari kurejea tena. Ameweka picha hii hapa akiwa na washikaji hivi na kuandika ujumbe huu akisema hashtag narudi mjini. Wakati naanza muziki huu wa kidunia nilikuwa na mori balaa kuliko Mmasai, ila kila muda ulipokwenda nikawa mori inapungua, kisha nikaacha kwa kuwa nilihisi sioni sababu ya kuendelea. Cha kushangaza sasa hivi na hamu ya kuimba balaa. Nataka niimbe mpaka nigaregare mwaka huu. Nikifika mjini lazima niimbe inshallah. Mungu akipenda nitaimba. Ntaimba mpaka watu walie kwa furaha. Tatizo nauli tu, najichanga nije mjini. Inaonekana kama vile yupo mbali kidogo na mjini, mbali na Dar es Salaam. Mara mwisho nimeona kuna video aliweka ambayo anasema alikuwa kijiji cha Kizingani Tanga, na hivyo yupo nje ya Dar es Salaam. Na sasa amekuwa akiweka posti hizi za hivi karibuni akiweka hashtag narudi mjini. Sasa sijui ndo wimbo mpya huo unaitwa Narudi Mjini ama ni vipi, lakini watu wengi sana wamefurahi kuona kwamba Mzee Yussuf anarejea tena kwenye muziki kwa sababu balaa lake wanalifahamu. Wakati anafanya muziki, kila tuzo inayohusu taarabu alikuwa anaichukua yeye. Mwanamuziki wa kiume wa taarabu amechukua yeye kwa muda mrefu sana. Nimeona watu wengi sana wamefurahi hapa kusikia ametangaza kwamba anarejea tena katika muziki. So tusubirie tuone kitu gani ambacho Mzee Yussuf amekiandaa katika ujio wake mpya. Wewe una matarajio gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.